Sasa tu hata hajalipa rent na mimi niko na 20,000 kwa mfuko. Anaombea kwa jina la Baba. Hapana. Edu unalipa nyumba pesa ngapi? 700, 700, chukua 1400, utalipa miezi 2, si ndio utabarikiwa. Lakini niko nazungumzia kuhusu ushirikiano ya kukaa kwa upamoja, kwa upendo. Lakini nimesema hii ni kwa wana wa nuru, si wana wa giza. Patia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sasa mimi nakutana na pastor kule town, na pastor najua tu kweli pastor hapo na njaa. Na anapigishia story. Story mzuri ndio ni kwa hoteli. Unajua story, hii story itakuwa tamu ama itakuwa mbaya? Yaani nimekutana na pastor town. Najua kweli ni masaa ya saa 7. Na tunapiga na story tuwafungue kitabu cha Luka. Hey, pastor unaona na pastor hapa anasikia njaa. Wewe tafadhali ingishe mali. Itishie chapati na maharagwe na soda ndogo. Mimi nakwambia ujumbe itaingia vizuri sana. Hiyo ushirika itakuwa mzuri. Lakini sasa wewe unapiga na mtu story. Hii ni time ya saa 7 bwana. Unapiga na mtu story kwa nini bwana? Hii ni saa 7. Hii si masaa ya saa 7. Tukule kwanza alafu tupige story baadaye. Patie kama Yesu makofi mazuri. Sasa nisema chakula pia ndio njia mojawapo ilikuwa inataka kumwangusha Yesu. Ya pili. Ndio maana nikasema kuna watu leo naamini kama hawajapata vitu fulani duniani hapa wanaamini wokovu yao itakuwa sawa sawa. Kuna watu wanaamini kama hujanunua hujajenga bado unaishi kwa laana. Nataka nikwambie hujaishi kwa laana, huko mahali palipo pasawa. Haujalaaniwa wewe. Kuna watu wanaamini kama hujanunua gari bado wokovu yako haijakamilika. Hiyo ni fundisho ya tumbo. Fundisho ya nini?
Tumbo.
Hii nakwambia sasa tuongo, unajua mimi ni mhubiri. Sasa kwa natembea tembea nikuhubiria watu. Sasa juzi nikiona, juzi hapo KCB, kwa hiyo hubiria dada fulani kimuuzia mataka akaniambia, pastor, iko pastor amenipigia simu juzi leo. Sasa ni kama dada yake anashiriki huko. Sasa ni kama pastor dada huyu mama mtoto wake alimwambia mama yake anaumia mguu. Sasa pastor akasema leta simu ya mama. Leta simu ya mama. Pastor akachukua simu akapigia mama simu. Yeye mama sasa akaomba na huyo mama karibu 30 minutes. After 30 minutes na akaambia mama, toa dhabihu sasa ya kufungua hiyo mguu. Mimi nakwambia kitu, maana mimi ni mhubiri wala napenda sasa ukihubiri, unajua ukihubiri hubiri unakutana hizi ma challenge. Hata kwa ndugu zangu nimekuja naye akinibeba, nimhubiria kidogo akaniambia pia na matatizo yake. Sasa ukihubiria mtu watu na huku nje watu na matatizo, wewe una matatizo, kule nje kuna matatizo. Shukuru Mungu, sisi tuko mahali palipo sawa. Hatukwambii toa dhabihu, sema tutoe kwa hiari yako. Si Mungu awabariki. Sasa akasema toa dhabihu ya kufungua mguu. Toa dhabihu. Sasa huyu mama akakaa akasema, akakata simu. Sasa pastor akapiga apigi. Sasa siku hizi bado anapigaga tu. Ndio maombi ikamilike, toa dhabihu ya kufungua mguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Tuone ni ukweli ama uongo. Wafilipi, baba nifungulie Wafilipi. Hii chakula hii. Hii chakula hii. Hii chakula tu hii. Nimehangaisha Wakristo sisi Wakristo wengi, watumishi wengi. Wafilipi 3:18. Soma hapo baba. Chakula. Masaa inaenda. Aha. Isabu hujafika hapo? Wafilipi 3:18.
3:18 Biblia inasema, Philippians 3:18, Biblia inasema maana wengi huenenda ambao nimewaambia mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi,
Nataka kusikiliza kimakini. Ehe. Ehe. Maana ehe. Ehe. Hata Paulo analia mwenyewe.
kuwa ni adui wa msalaba wa Kristo.
Ni wadui wa msalaba wa Kristo. Ehe. Ehe, endelea.
19 ikasema mwisho wao ni uharibifu,
Ehe. Yaani mwisho wao ni uharibifu.
Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao.
Yaani Mungu wao ni tumbo. Yaani Mungu wao tumbo hii. Hapa anasema hawa watu mambo yao mingi ni tumbo tu. Abioni. Kwa Kiswahili unasemaga wacha nishibe. Yaani hawa vitu vyao mingi. Hata mtu anaishi maisha machafu, amwambie ndugu, hii maisha unaishi ni chafu, hapana. Bora upatie kule ashibe. Na wewe uendelee kufanya mambo yake. But hiyo si mapenzi ya Mungu. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni sisi tuondokee mambo ya giza, tuelekee kwenye nuru. Acha nikwambie kitu kweli kwa taarifa yako.
Dawa kamili ya maisha ya mwanadamu, sema kutubu. Repent. Kutubu na kuacha dhambi, hiyo ni dawa kamili ya maisha ya mwanadamu. Unaona? Baba, Mungu akubariki. Jambo. Ndugu Linus kuja. Unaona hawa? Hawa na nikutolea mfano tu mzuri. Hawa wote wakiwa wafungwa, sema wafungwa. Wamefungwa kule prison. Na huyu amefunguliwa na hana shilingi hata moja kule prison, na amewekwa kuwa huru aende. Na huyu Linus bado ni mfungwa kule prison na ako na 200 million. Wacha nikwambie, hiyo na ufungwa wake, hiyo 200 million hana uhuru ya kufanya kitu chochote. Lakini huyu ndugu Mzee Kundu ambaye amefunguliwa, hata kama hana shilingi hata moja, pale mbele huyu ataendelea kushinda huyu. Nyakume, abaenda kiti. Wewe hujanishika, unataka umenisikiza? Sasa kutubu ni dawa kamili kwa maisha ya mwanadamu. Mama aliyetubu ndoa yake imepona. Mama aliyetubu maisha yake imepona. Kijana aliyetubu hata wazazi wamefurahi.
Amen.
Wale kuulize nini nafanya leo ndoa mingi zinavunjika? Nini ndoa mingi zinavunjika? Hakuna wasichana ambao wanaheshimu wa mama mkwe yao. Hakuna. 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 Bila alioleka na huyo mzee ndiye ameendanga na ndio vile ameenda. Hakuna sahi kupata msichana mkwe anaheshimu mama mkwe yake. Hakuna, ni bahati. Kwa 10 pengine ni moja ama mbili tatu. Hakuna. Na hata nikwambie, ahadi zote ya Musa Mungu alipatia Musa, ahadi yenye na uzima na kufanikiwa, si Sabato, si kutoa fungu la 10. Heshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kufanikiwa.
Amen.
Acha nikwambie kitu kweli. Kama wewe mwenye uko hapa hauheshimu baba yako na mama yako, hata huyu hautamheshimu. Wewe hujanisikia? Wewe hujanisikia? Kwa sababu atakusikia kama baba yangu, kama baba yangu. Hujaona msichana, ukiona msichana anaosha longi, hiyo msichana alifundishia wapi? Alifundishia wapi?
Bani.
Alifundishia wapi?
Wow.
Hata si baba yangu alikuwa anaoshanga longi. Nani ameharibu maneno?
Mzazi.
Sasa uzima na baraka iko mikononi mwa mzazi, na ukitaka mwaka huu tufanikiwe, tuendelee kihuduma, tupende wazazi wetu, tuheshimu wazazi wetu, waheshimu baba yako na mama yako. Sasa wewe ndugu Isaya, Bwana asifiwe.
Amina.
Pastor yuko, huyu ndio baba yako.
Amen.
Huyu ndio baba yako.
Amina.
Mtu yeyote unapata kwa barabara ni rika ya mama yako, huyu ni mama yako. Mimi mama yangu Margarita yuko, kumaanisha nisipoheshimu huyu, hata Margarita huwa simheshimu. Baba, Mungu akubariki. Hata kama wewe ni pastor, heshimu hiyo mama. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana uzima na baraka iko mikononi mwa wazazi. Ukitaka kuishi miaka mingi, heshimu baba yako na mama yako. Hata Yesu aliheshimu baba yake na mama yake. Biblia inasema Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akapendeza Mungu na wanadamu wote.
Amen.
Amen.
Yaani Yesu alipata kibali. Yaani Yesu alipendeza wazazi wake. Haungempata labani huko chokora. Yesu aliheshimu wazazi wake. Na hakusema kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, nyinyi wazazi mtaniheshimu. Jamani, nimesema pastor, hata kama wewe ni pastor, lakini yule ni mama yako.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Na mimi mama Margarita yuko hapa. Sasa mama yangu ni huyu. Gideon, mama yako ni huyu.
Amina.
Wewe mama yako ni huyu. Baba yetu ni huyu. Hata kama hajui kuhubiri anabaki kuwa baba. Hata kama hajui kurukaruka anabaki kuwa baba.
Amen. Amen.
Hata kama hajui kuongea kwa ndimi anabaki kuwa baba. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hata kama hajui kufunga tai na suti anabaki kuwa baba. Maana yeye ni baba. Maana yeye aliona uchi wako, lakini wewe hujaona uchi wake. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Ati mnataka kufanikiwa na mheshimu wazazi wenu, mnataka muendelee mheshimu wazazi wenu. Hakuna. Wewe ambao umeoleka, heshimu mama mkwe yako. Shika kwa kina bwana. Hapana shika kwenu. Huyo mama mkwe yako hata kama umeleta kula, heshimu yeye. Umesikia? Na ukikula kumbuka yeye pia amekula. Maana bila yeye kusaliwa wala kuzaa mtoto mpaka kuwa mwanaume. Unafikiri ni rahisi? Uliza mimi na nimesahau. Unajua sema mimi ni mtoto. Mimi na wewe. Sema ni wewe unaniambia mimi nimelea. Kesho napeleka grade 7 shuleni. Kesho napeleka grade 7. Hiyo grade 7 ana 13 years. Unafikiri kulea mtoto miaka 13 rahisi? Kila siku anakula, mchana anakula, jioni anakula. Anajipaka mafuta asubuhi, anajipaka mafuta jioni, anapaka mafuta. Unafikiri rahisi? Heshimu wazazi wetu. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Hata si kwa nini nimeenda huko.
Amen.
Lakini mwaka huu kama tukitaka kubarikiwa kwa mambo yote, tuwaheshimu wazazi wetu. Hata nimebadilisha injili sasa. Kama nataka tufanikiwe, tuwaheshimu wazazi wetu. Maana dunia sasa hakuna watoto ambao wanaheshimu baba yao na mama yao. Hakuna. Na maana kifo ni mingi. Hakuna heshima. Sikia. Sikia. Hata hapo kuna wenye heshimu wazazi wao. Na kama mlikuwa mnaheshimu wazazi wenu, ingekuwa maisha yenu iko mbali sasa hivi. Sasa unatoa imagine. Lakini kama ungesikiza huyo mama, haungekuwa saa hizi mahali huko. Watoto imagine. Lakini kama ungesikiza huyo mama, leo maisha yako haingekuwa vile huko. Haingekuwa mahali huko sasa kama macho tu. Tukutie moyo. Hatukutii moyo, ungesikiza mama. Sasa kaona kabisa. Maana kama ungesikiza huyo mama, haungekuwa mahali huko. Sasa toa moyo tukuhurumia, hakuna kuhurumia wewe. Maana sasa hivi kuache kuume kwanza kidogo. Ndio usikie vizuri, hakuna kutia moyo saa hizi. Maana kama ungesikiza huyo mama, haungekuwa saa hizi mahali huko. Ungekuwa mahali palipo sawa. Wacha nitetee waseme, maana si lazima kuja ubiri hapa, mimi nasaidia hapa.
Amen.
Na pia nakusaidia wewe. Hapo nataka nikusaidie. Ameenda Isaya ameenda. Mtu afungue Kutoka ndio nimalizie sasa. Karibu namalizie tu. Kutoka 5:16. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry kidogo tu. Computer error kidogo tu. Dakika moja. Kumbukumbu la Torati Kutoka 16. Kumbukumbu la Torati 5:16. Nataka mtu anisomee kimakini kabisa.
Ya Torati 5 mstari wake wa 10
Ehe. Nataka usikilize.
inasema hivi.
Wewe usisome. Sister, kuja. Pigie dada makofi mazuri.
Amen.
Unajua kusoma? Basi, very good. Soma tu.
Inasema, waheshimu baba yako na mama yako
Ehe. Heshimu nani?
Baba yako na mama yako.
Ehe.
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru,
Ehe. Ehe.
siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana.
Pigie makofi mazuri.
Amen.
Anasema waheshimu baba yako na mama yako
Amen.
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Nimesema mchungaji, nimesema mwinjilisti, nimesema nabii, imesema Bwana Mungu wako kama alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi na upate kufanikiwa. Kama unataka mwaka huu Mungu akufanikishe, waheshimu baba yako na mama yako.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kama unataka kuishi maisha mazuri, waheshimu baba yako na mama Unafanyia mama yako B+ haitakusaidia. Heshimu baba yako na mama yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Siku zako zipate kuongezeka.
Amen.
Lakini ukidharau wazazi wako, ukidharau wazazi wako, wazazi wako. Na ndio maana nimesema kama mzazi wako umheshimu, hata pasta wetu hautamheshimu. Yeah. Mchungaji wa kwanza kwa maisha yako ni baba yako. Nabii wa kwanza mama mzazi wako. Kumaanisha kama utaheshimu wazazi wako, hata leo Yesu akuja hapa hautamheshimu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Tunamalizia. Hiyo najaribu kutuma. Nataka tusaidiane. Tukitaka mwaka huu tufanikiwe, tuwaheshimu baba. Heshimu baba yako. Heshimu mama yako. Heshimu mama sasa tu